Kama kuna kiti kimbele yako, kama hizi AC hazikudhuru, ni sawa, unaweza ukakaa karibu nayo. Unaweza ukakaribia, tukaribie, tusikae mbali, naomba. Row ya kwanza, ya pili, kisha tunaweza tukaketi. Asante. Oh, Jesus. Luke chapter 10. Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa kwanza. Shukuru Bwana kwa hii nafasi ametupa kwa kuwepo kwa Bwana. Baraka iliyoje.
Aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili, watangulie kwenda katika kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Akawatuma wawili wawili,
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyikazi katika mavuno yake.
Verse 3.
Enendeni, angalieni, nawatuma kama wana kondoo kati ya mbwa-mwitu.
Verse 16.
Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma.
Verse 17.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Tumefika mwisho, tuendelee.
Akawaambia, nilimwona Shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowatokea.
Amen. Matthew 16:16. Matthew 16 verse 16. Tasoma hii. And Simon answered and said to him, Thou art the Christ, the Son of the living God. 17. Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Bar-Jonah. Flesh and blood has not revealed unto thee, but my Father which is in heaven. Verse 18. I say unto you, Thou art the Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell will not prevail against it. And I will give unto thee keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound on heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven. Numbers chapter 11, verse 16 and 17. Numbers 16 and 17. And the Lord said unto Moses, Gather unto me the 70 men, unto me 70 men of the whole of the elders of Israel, whom thou knowest to be the elders of the people and officers of them. Verse 17. And I will come down and talk with thee, and I will take of the spirit which is upon you, and I shall put it upon, and I shall put it upon them, and they shall bear the burden with the bed not alone. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Huu ujumbe nimeuita The Mystery of Rising, ama siri ya kuinuliwa na Bwana. Na ningependa nikuonyeshe mambo kadhaa kwamba hii ni subtopic. Ujumbe wetu ni the promises of God, ama ahadi za Bwana ambazo tulisema ni ndio na amina, na ambazo tulisema ahadi za Bwana zinatoka kwa kiti, ama alizisema na neno lake, maandiko yanasema inathibitika katika kiti chake cha enzi ama mbinguni. Na wakati ametupea ahadi, ni vizuri tujue ni jinsi gani ya kufanya ile ahadi iwe hakika kwetu. Na kwa hapa ningependa niangalie kwamba ni mapenzi ya Mungu sisi tunawarisha wenye wamekuwa hapa. Nimewaambia mchana kwamba hii verse ambayo inasema study this book of instruction continually, ni vizuri kila mara tukisoma tunaitilia mkazo na tunajua actually what is really God saying. Wakati anasema soma hiki kitabu continually, kuna jinsi ambavyo anatuelekeza, si siku moja, si siku mbili kwa wiki, si mwaka mmoja, si miezi mitatu, Ni kila wakati unaisoma na unasoma, na anasema baada ya kusoma then meditate ili to digest. Umeditate lini? Mchana na usiku, hata kabla hujalala unafikiria neno la Bwana, unatafakari. Namba 3 nasema kisha baada ya pale utii kile chochote kimeandikwa. Anasema baada ya kufanya hivyo utakuwa kwa platform ya kusucceed, ya kufaulu na kufanikiwa na kustawi sana. Na kwa hivyo hili neno ambalo tutaongea leo kwamba wakati unaipokea na unaijua, wakati utapokea ahadi ya Bwana na itimie kwa maisha yako, kuna mambo utahitaji kuyafanyisha kazi ili isababike kufanyika. Ningependa nikukumbushe kwamba katika ufunguo mmoja ambao ningependa tuangalie mambo mawili leo, ile ambayo itakusababisha Bwana akuinue juu ya mataifa wote, ama uinuke zaidi, ama mambo yako yabadilike yafanane na vile wewe unaweza jivunia mia kwa mia bila. Jambo moja cha kuonyesha ni kupitia kwa maombi. Ni mambo mengi lakini nitakuonyesha mawili tu. Ni kupitia maombi. Akaambia wapendwa, kuna four types of prayers, maybe Mungu atanisaidia, I will be teaching them. Na mojawapo, si they are not only four, ni nyingi, lakini these main four are very key. Moja ni maombi ya spiritual warfare. Number two ni the prayer of faith. The prayer of faith is the prayer that brings results. Ni maombi ambayo inaombea wagonjwa na wanapona. Haiombei wagonjwa wanakufa. Akikufa si maombi ya imani. Sema amen. Maandiko nasema the prayer of faith shall heal the sick. I say itabahatisha bahatisha. For sure it will heal the sick. Haya, maombi ingine ni intercession, maombi ya kuombea wengine. Na kuna maombi ingine inaitwa the prayer of dedication. Hizo zote nitaelezea tukiendelea. Lakini kwa leo ningependa nikuonyeshe jambo kwamba nafikiri tanguza mawili kidogo, kwamba jambo moja wapendwa huwa wanaambiwa tuje maombi, lakini wanandonji. Ni kwa sababu hawaamini kana kwamba wakiomba maombi itajibiwa. Na kile ambacho kinasababisha wasiwe na imani kwamba akiomba itajibiwa, sometimes ni based on the previous experience. Ameomba miaka kadhaa hajapata majibu, lakini hajajua ni jinsi gani anafaa kuomba. Maandiko yanasema Roho wa Bwana anasaidia kujua, na Roho wa Bwana njia moja atakusaidia kujua ni kupitia kuleta ufahamu ndani yako ya jinsi unafaa kuomba, ama atatumia njia nyingi, hata ingine itahitajika kuwa na ufahamu wa jinsi ya kuomba upokee matokeo. Si vile ambavyo tunafikiria, lakini jinsi ambavyo Bwana atatuelekeza on daily basis. Na kwa hivyo angalia hapa, ni vizuri mpendwa ajue wakati anaomba ni maombi aina gani anaomba na anaombaje. Kama utapokea majibu ya haraka ama kwa wepesi, ni vizuri uombe kulingana na mapenzi ya Bwana. Na maandiko yanatuonyesha, tumeangalia mahali kwingi kwingi, kwamba tukianza na Daniel chapter 9, a very common verse, verse 1 and 2, ambayo inasema Danieli alipojua wakati wa watu wake kutoka kwa utumwa umefika, alivaa mavazi ya magunia kuombea. Si kwa sababu yeye alikuwa na need, lakini aliomba maombi inaitwa ya intercession, kuombea wengine, na akaombea na mzigo. Si vile tunasemanga nikumbuke kwa maombi. Kutoka leo sio unatamani ukumbukwe kwa maombi, ni vizuri ufundishwe wewe pia ujiombee wewe mwenyewe. Sema amen. Wapendwa wengi ama Wakristo wa karne ya siku hizi wanapenda sana kuombewa, kwa sababu haoni kana kwamba yeye akiomba Bwana atasikia. Lakini nimekuja kuonyesha kitu ambacho ukiomba utapokea matokeo yako kwa wepesi. All other parameters kept constant. Ni kwamba wakati umebeba maombi ya kuombea wengine, hiyo inaguza moyo wa Bwana. Huyu Danieli ambaye ni kiongozi katika utawala, amechukua mzigo wa kubebea ndugu zake. Amemwambia Bwana, nimetambua kulingana na neno lako, miaka ya hao wapendwa kukaa kwa utumwa imefika kikomo, na akaanza kumwomba Bwana ili Bwana ingilie kati. Hakusema tutumia political strategy kuongea sababu niko kwa uongozi. He engaged the heavens. Na wakati ameanza kuombea na kubeba ile burden, kuna jambo lilifanyika kwamba maandiko inasema chapter 10 verse 12, malaika alimjilia chapter 11 verse 11 akamwambia, you are beloved, you are highly favored. Na akamwambia tangu uanze kuomba siku ya kwanza, Neno ama jibu lako liliachiliwa, na nimetoka kuja kukuletea ufahamu. Sasa angalia hapa. Huyu Danieli miaka yote alikuwa anaomba. Huyu Danieli maombi yake ilikuwa inajibiwa, na alikuwa amejua kuomba mpaka apokee jibu. Wakati amejiweka kufunga na kuomba, ameomba siku ya kwanza na kufunga mpaka 20 days. Hata hizi sisi tunang'ang'ana kufunga siku moja. That's a big job. Ukijua hivyo utatupangiwa, utajipangia wewe mfungo wako zaidi ya ule ambao umepangwa na kanisa. Huyu akapanga, hakuna pasa amempangia, si mambo yake, anapambana na mambo ya wengine ili watoke kwa utumwa. Na maandiko yanasema akaomba siku ya kwanza hakuna jibu. Wiki ya kwanza yote mfungo hakuna jibu. Wiki ya pili, wiki ya tatu, ni kwamba haji mpaka apokee matokeo. Na maandiko yanasema malaika alipofika akamwambia, nimekuja kuletea ufahamu. Ni kama analeta apology. Nimezuilika na nguvu tawala. Mkuu wa Waajemi amenizuia siku 21. It's not a joke. It was a real struggle, wrestling fight. Na anamwambia kwa lugha nyingine, hata nikiwa peke yangu singemweza, hata kama ingekaa hapo mwaka wote. Imebidi nisaidiwe na malaika mkuu Mikaeli. Kwa hivyo anamuonyesha how powerful the forces are. Na anaendelea kumwambia kwamba nimekuletea ufahamu. Hii miaka yote alikuwa anaomba, lakini hajui kuna wakuu wanazuia maombi. Alikuwa anaomba lakini hakuwa amejua maombi inaitwa spiritual warfare, ambayo ni anafundisha leo. Kwamba maandiko yanatuambia we wrestle not, Ephesians chapter 6 verse 10 na 12. Kwamba hizo power ambayo ni principalities, powers, rulers of darkness, spiritual wickedness bado zinazuia wapendwa. Na kama utapenya baada ya kuomba maombi mengine, you need also to wage spiritual warfare. Kama kuna mpendwa atafika kwa hatima yake, kama kuna mpendwa ataona ushindi mkubwa, ni mpendwa ambaye atajua kupigana, kuwrestle. Hizi maombi ya ile ya polepole ni maombi ya vita, ni maombi ya kusema hii jambo, ni maombi ya declaration kwamba it shall be this way, no power shall stand my way this day. As you declare, maandiko inasema the Lord, it shall be established for you. Sema amen. Kwa hivyo usikae mpendwa ambaye leo wa undini undini. Ukikaa undini undini utapokea matokeo undini undini. Lakini ukiwa sugu kwa maombi utaingia mahali wengine wanashindwa kuingia. Nasema ukiwa hodari kwa maombi ya vita utaingia mahali ambapo hata wengine ambao ni wakubwa hawezi wakaingia. Acha nikwambie jambo. Kuna realms hata ukiingia kwa bahati utatolewa kama hujui. Kuna ahadi zingine hata zikianza kutimia kwa maisha yako, kama hujui utaondolewa na mapepo. Wale wapendwa waliingia nje ya ahadi, lakini kuna force ikasema nyinyi si wa kuingia, ikawatoa. Wameona wana spine nzuri lakini wasiishi. Lakini ukijua kwamba kuna nguvu ambazo kila, nimekuja kukuambia, kila siku kuna nguvu ambazo zinataka kukuangusha, lakini Bwana amekupa uwezo wa kupambana mpaka ushinde. Apostle Paul anamalizia kutuambia, anamwambia Timotheo, nimevipinga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Na kwa hivyo in other words, na nyinyi ambao ni kanisa, anawaambia there are these forces you need to wrestle them. Kama utafikia kile, kama utasema kama Apostle Paul kwamba mwendo nimeumaliza, si mwendo wangu umetamatishwa na adui, si mwendo wangu umetamatishwa na wakuu. You need to know something ambao ni vita, maombi ya vita. Amen. Number 2, hii nimeifikiaje? Nilikuwa naongelea maombi ya kuombea wengine. Hii imefunuliwa na Danieli katikati pale. Ile ambayo ni ya kuombea wengine, hiyo inaitwa burden, it's bearing the burden. When you bear the burden of the others, you qualify to receive more. Wakati umebeba mzigo wengine, ukitokea mbele za Bwana, si wewe unaona, huwa anaona wale ambao umebebea mzigo. Sema amen. Na kwa hivyo mmoja atatokea mbele za Bwana na uone kana kwamba Bwana ako na upendeleo, lakini Bwana hana upendeleo. Maandiko inasema Bwana ataangalia the condition of the heart of that person. Anabeba watu wangapi ambao wanaombea. Anaangalia huyu mtu amebeba taifa nzima.
Ana prioritize taifa nzima kuliko mtu mmoja ambaye anaombea tu vitu twake tuwili tuko weekly. Umepata sababu, umepata sasa. Mungu anajua nikiona, unajua hata wewe unajua nikiiti huyo takuwa nimepata hiyo system. Sasa nikuonyesha politics vile wanafanya. Huwa anajua nikipata huyo niko na milioni ngapi za kura. Kwa hivyo ana target huyo. Si maarufu wa mtu ama si sura, anajua nikipata huyo nitapata kura ngapi. Na sasa hata wewe ukiangalia kama una wino unajua nikipata fulani nimepata ABCD. That is wisdom and strategy as well. Na Mungu hata yeye maandiko yanasema ufalme wake hufai kwenda hasara. Na kwa hivyo ataangalia, anajua akijibu maombi ya mmoja, hiyo taifa yote amejibu, ameiondoa kwa foleni. Kwa hivyo yule ambaye amebeba burden ana qualify kujibiwa kwa haraka. Yule ambaye ametokea kuombea kanisa, ndio maana unaona mara mingi watu wasema pastor, anaendea pastor, anaona maombi ya pastor ndio inabebewa, sababu pastor amebeba wengi. Na wewe pia hata ukiinuka hicho kiwango uanze useme Bwana, kila mara nikija naombea kanisa yote, nitaombea hiyo kwaya, nitaombea hizo departments. Umeanza sasa kukaribu, umeanza maombi yako, utaona najibika kwa haraka sana. Sema amen. Na kwa hivyo huyu Danieli wakati amejitoa kuombea na akafunga, anafunga 21 days, si mambo yake, ya wengine. Na wale pengine wale ambao wanafungiwa hata hawafungi. Hata hawafungi. Lakini amewapepea pale. Na kwa hivyo wakati amewapepea hivyo, Mungu akakuja akamwambia hata sababu, sikia hapa, sababu umebeba mzigo. Hata malaika anamwambia nimekuletea ufahamu mwingine ambao hujawahi julikana, is a mystery. Hii ufalme wa Mungu uko na siri kila uchao. Akamwambia kuna wakuzu ya watu, pengine watu hawajajua, lakini imeleta ufahamu kwako. Kwa hivyo ndio wamenizuia hizo siku zote. Akaitwa the beloved. Na angalia huyu Danieli, ukisoma historia yake, sababu ya kuomba, unajua hiyo inaitwaje? Wisdom of God. Ukisoma Yakobo sura ya kwanza, I think verse 5 inasema mtu akiomba, he who lacks wisdom ask from the Lord, ambaye anapeana bila leo. Wakati umeomba Bwana, kuna ufahamu ama hekima ambayo anapea wale ambao wanamuomba na kumtafuta kwa bidii. Anyway, tunaongea kuhusu about burden bearing. Na angalia hapa, nataka niongelee kuhusu maombi kidogo, alafu nikuonyeshe mambo kadhaa tumalizie. Kwamba wakati Danieli amebeba hiyo burden, maandiko Bwana alianza kumuongelesha, ilisababisha mbingu ije kwa sababu yake na ikampa ufahamu. Na kutoka pale ukisoma mambo yake alikuwa ni wa kuinuliwa. Iko inatendeka, inatendeka. Utaona hata mwisho wake alimalizia ushindi. Na hao wapendwa walipotoka kwa utumwa, yeye alibaki. Ajenda yake ilikuwa aende, kwa sababu mambo yake ilikuwa sawa hata kwa utumwa, lakini aliombea wengine. Nataka nikuonyeshe mwingine, maandiko inasema hivi kwamba Mordekai alikuwa anakaa kwa geti, chapter 4 verse 1. Lakini wakati alitambua kwamba of Esther, alitambua ya kwamba the decree had been signed, ya kwamba kuna jambo imetiwa saini, Wayahudi wauliwe wamalizwe. Alivaa mavazi ya magunia. Hiyo ni kufunga na kuomba sasa, na akaomba kwa bidii na kulia. Hakuwa anajiombea yeye, sababu alikuwa anajua barua zimepelekwa kila mahali, sababu ya Wayahudi waangamizwe. Aliombea na kulia na kufunga kwa sababu ya Wayahudi. Na kwa hii harakati ya kuomba, najua unajua historia yote, sitakupeleka. Maandiko inamalizia kusema ule siku ambao alikuwa wameamrishwa kumalizwa, the king could not sleep. Somehow kuna nguvu ambayo ilizalika kutokana na maombi yake, na pia kutokana na hii maombi ripoti ikafika, na Wayahudi wote pia wakafunga na kuomba. Wakati walifunga na kuomba, maandiko yanasema that same night, ikiwa imebakia masaa, mfalme hakulala mpaka akaangalia vitabu, na alipofika mahali kuna kitabu cha Mordekai, he was a righteous man. Kuna wakati alifichwa njama, mfalme akitaka kuuliwa, akasema stop.
Nini ilifanyika kwa huyu mtu? Kasemekana mfalme hakuna jambo ilifanyika. Utasoma hapo ndio kile alifanywa. Lakini maandiko inamalizia kwa kusema hivi kwamba wale ambao walikuwa wamepanga kumuua Haman, they were hanged. Waliuliwa. Wao ndio walikufa mahali alikuwa akufia. Na maandiko alinyongwa kwa ile galo ambao walikuwa wametengeza ili Mordekai anyongwe. Na maandiko inatuambia hivi chapter 10 verse 3 kwamba huyu Mordekai ambaye alikuwa anakaa kwa gate, kwa sababu alichukua nafasi ya kupepea wengine pale. Chapter 10 verse 3 inasema the end of his life, ama mwisho wake, jinsi ambavyo alimalizia akiwa second in command. Mordecai the Jew became the prime minister with authority next to that. He was great among the Jews. Kwa hivyo he became second in command, yule ambaye alikuwa amekaa kwa malango siku zote. Na maandiko inatuambia akawa mkuu, akafanyika second in command kwa mfalme huyu, mfalme Ahasuero. Na maandiko inasema alikuwa ni Myahudi, ni mgeni, na tunaambiwa he continued to work for the good of his people. Hakwenda pale kwa ubinafsi wake, lakini alikuwa pale akibidiika kwa sababu ya wema wa watu wake, sababu alichukua nafasi ya kuwapepea mzigo, the burden, kuwaombea na kuwafungia. Hiyo ikamuondoa kukaa watchman, nikamfanya hata akweseke, ikamuondolea hata kile kifungo alikuwa amehukumiwa kuliwa, na ikamuinua zaidi mpaka akawa wa pili. Specific to do what? To take care of the welfare of his people. Unajua hii chapter iko na verse tatu. Na ikiwa na tatu, mbili zaongelea mfalme na ya tatu inaongelea mtu ambaye alibeba mzigo. Sema amen. Sema amen. Hiyo ndio siri moja ya wewe kama utainuliwa na Bwana zaidi, carry the burden. And more so ile burden ambao ni ya Mungu, ile burden ambao ni ya ministry, ile ambao ni mzigo ambao inahusu kazi ya Bwana, inahusu watu wa Mungu. Acha nimalizia kwa kuonyesha mmoja. Nehemia, maandiko inasema alikuwa cupbearer, lakini aliposikia kwamba malango ya Yerusalemu yamechomwa and the people who returned after this huyu baada ya wakati they were in great distress. Maandiko inatuambia alianza kufunga na kuomba, na mwisho wake mfalme alipompea nafasi arudi akajenge hiyo malango, maandiko inatuambia he ended up being the governor. Alitoka nafasi ya kukaa kuwa cupbearer, kuinama mbele za mfalme kila wakati akimunywesha, na akawa wa kuhudumiwa. Maandiko yanasema kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanamhudumia kwa meza yake. Nini ambacho ilimuinua kutoka ile level alikuwa anaona? Unajua kunywesha mfalme ni vizuri, ni vizuri, acha nielezee vizuri, ni vizuri kuwa protocol wa papa, nilikuwa mmoja, lakini ni vizuri zaidi kuwa pastor wa NYALI West. Ni vizuri mfalme kuwa cupbearer Nehemia, lakini vizuri zaidi kuwa governor. Iko na some of freedom na iko na nafasi kubwa. Na kwa hivyo sababu alitumikia, alibeba burden kufunga na kuombea wapendwa, akapewa nafasi na akaenda akawasama, na hiyo ikawa ni nafasi ya kuinuliwa kwake. Sema amen. Sasa angalia hapa, maandiko yanatuambia hivi. Ndio hiyo nilikuwa naweka msingi ndio tuingie maandiko ya leo, alafu tusome kwa haraka. Maandiko yanatuambia Yesu mwenyewe alituma wawili wawili, alichukua watu 70. Na wale watu 70 akawatuma wawili kwa wawili wamsaidie kubeba mzigo ambao ulikuwa mbele ndani yake, ili watangulie mahali ambako wangekwenda. Na alituma wawili kwa wawili na akawapa maagizo fulani. Tuko Luke chapter 10 verse 19, kwamba akawaambia enendeni, msibebe chochote. Peleke pale kwa haraka tafadhali. Maandiko nasema, tazama nawapa mamlaka. Hiyo ni turudi nyuma kidogo, tuanze verse 1. Inasema Bwana akawatuma wawili kwa wawili Kwa ile miji ambayo angeenda. Baada ya hayo like, kila mji, kila sehemu atakakusudia next verse kwenda baadaye mahali angeenda. Akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa hivyo na muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi katika shamba lake. Next, la mavuno. Verse 3 inasema haya, enendeni nawatuma kama wanakondoo katikati. Katikati. Huyu ni Bwana anawatuma 70 na anawatuma wawili kwa wawili, na anaongea statement ambayo peleka verse 19 ambayo ina si nzuri. Anasema anawatuma kama kondoo kwa mbwa mwitu. Hata wewe ukitumwa hivyo italeta maswali mengi sana. Lakini angalia, hivyo ndivyo ilivyo wakati Bwana anakuambia fanya jambo. Mara nyingi huwa tunaangalia it's like we are not safe. Ni kama Bwana anatutuma kwa mbwa mwitu. Ni kama kile Bwana anaambia nifanye ni nzito. Lakini anawaambia hawafichi. Anawaambia nawatuma kama mbwa mwitu, kama kondoo kwa mbwa mwitu. Wakati mwingine Bwana akipea assignment inakaa so burdensome. Ile mambo ametuambia inakaa kana kwamba ni nzito, lakini anajua kile anasema. Wakati anakutuma ama anakuambia fanya hivi, huwa anajua siri ambayo imefungika ambayo hajakufunulia. Na ukifanya kile ambacho amekupea, kile ambacho huwa kinatokea ni ushindi wako mkubwa. Sema amen. Na maandiko inasema hivi, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote. Sema hakuna kitu chochote. Sema kwa sauti, wala hakuna kitu chochote. Si ujisemee, sema wala hakuna kitu chochote kitakachonidhuru.
Wala hakuna kitu chochote kitakachonidhuru.
Sema, rudia tena
Wala hakuna kitu chochote kitakachonidhuru.
mara ya tatu.
Wala hakuna kitu chochote kitakachonidhuru.
Jua kuna nguvu katika ulimi wako. Na when you confess, confession brings possession. Wakati tunasema na unanyamaza, you are not doing right to yourself. Wakati unajisemea si sawa na umesemewa na mwingine. Ukisema inathibitika kwa maisha yako. Sema amen. Na kwa hivyo akawapa, akawaambia nawapa nguvu. Hizo ndio nguvu ambayo kanisa imepewa hata leo, kwamba nawapa nguvu juu ya nguvu zote za adui. Hata kama adui ni mchawi, Bwana amekupa nguvu. Hata kama adui ni msihiri, Bwana amekupa nguvu. Hata kama adui anaketiki na shetani, hata mwambie aende akuje na yeye, Bwana amekupa nguvu dhidi ya huyo adui. Bora ni adui, bora ni adui. Bwana anasema nawapa nguvu, nguvu zote, nawapa nguvu ya sorry, anasema na juu ya nguvu zote za adui nawapa nguvu, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Mekuja kuambia Bwana amekupa nguvu na hakuna kitu chochote kitakudhuru mwaka huu. Hakuna ugonjwa utakudhuru majira haya na mwaka huu na kuendelea. Hakuna nguvu za giza, hakuna wachawi, hakuna waziri watakudhuru kwa maisha yako, wala jamii yako, wala biashara yako, kwa maana Bwana amekupa nguvu. Na anaendelea kusema aje? Next inasemaje? Nasema basi unajua ni kwa nini anawaambia hivi? Turudi verse 18, nasema baada ya kuwatuma, turudishe verse 17 19. Baada ya kuwatuma kama kondoo kwa mbwa mwitu na kuwapa maagizo, aliwaambia wala ambaye atawakataa msibishane, si nyinyi amekataa, ni mimi amekataa, na si mimi amekataa, yule ambaye amenituma. Wajua hiyo principle iko so real hata wale. Niambia sijui ni wapendwa ibada gani hapa. One of the God's general alienda akaombea msichana. Yule msichana hakupona. Kwa hivyo wale wazazi, yule alikuwa yule akakasirika. Akamkasirikia huyu mtumishi wa Bwana. Kitu kikaumbika kwa moyo wake against the servant of God, sababu mtoto hajapona. Na angalia, wakati anafikiria Amekasirikia mtumishi wa Mungu hata akiwa juu. Kumbe Mungu ameona. Aliposikia mkutano mwingine wa mwingine mkubwa yuko, akapeleka yule mtoto pia hakufunguliwa. Akasikia huyo pia amemkasirikia. Watatu akampeleka. Wakati anamwombea Mungu akamwambia, don't pray for that. He despised my servant. Kaachana naye akamwambia nikutane kwa ofisi. Alipofika kwa ofisi akamwambia Mungu amesema nisimuombee. Na Mungu akaanza kulia akamwambia aliombewa na so and so, alikuwa na mkutano pale hakuona ukakasirika, ni kweli? Akamwambia ulimpeleka kwa so and so. Sikia, kila mara Yesu anasema wakati ambao mtaenda wawakatae, si nyinyi wamekataa, wamekataa mimi na si mimi, ni yule ambaye amenituma. Na kwa hivyo angalia hapa, baada ya kuwatuma wakienda walirudi. Kumbuka wametumwa kama kondoo kwa mbwa mwitu, lakini Bwana hakutumagi akiwa hajakuequip. Ndio maana anasema he has raised pastors, apostles, prophets, evangelists, pastors, teachers for equipping of the saints for the work of ministry. Ili ukitokea hautatokea kama wana wa Skefa ambao wako na pastor walienda kwa kuimitate na wakapigwa na mapepo. Na kwa hivyo anasema hivi kwamba wakati wanarudi walirudi na ushuhuda, wakamwambia Bwana, hata mapepo yametutii kwa jina lako. Ndio Yesu akawaambiaje? Verse 17, 18, akawaambia kwamba msifurahi. In fact alikuambia, tusome pamoja.
Na Shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Hii ni translation ya Kiislamu ama ni gani?
Tunashangaa.
Ni Islamic translation.
Yes, ni adaa hiyo.
Oh, ni adara. Sawa. Tusome pamoja. Akawaambia, huyu ni Yesu sasa. Nilimwona shetani. Hebu tuanze pale ndio tuweke vizuri. Verse 17 nasemaje? Verse 17 nasema ndipo wale 70 waliporudi kwa nje kwa furaha wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii. Yesu akajibu akawaambia hivi.
Nilimwona Shetani akianguka kutoka mbinguni kama.
Akawaambia, acheni hiyo. Mkubwa wao nimemwona akianguka kama umeme kutoka mbinguni. Hacha hizo mapepo, mkubwa wao ameanguka. Yesu mwenyewe amemuona. Na anasema, lakini msiogope. Nawapa nini? Nguvu. Verse 19. Tazama nawapa mamlaka. That is the right word. Nawapa uwezo, mamlaka ya kukanyaga hao wote ama juu yao wote, hiyo adui wote. Nasema inge na nguvu zote za yule adui, adui yule, yupi? Yule ambaye amemwona akianguka kama umeme. Anasema wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Hao ni wangapi? Ni 70. Lakini nini ambacho haswa kimewafanya wapokee authority ama mamlaka? Number 1, kutii, kubeba ule mzigo ambao Yesu amewapea kwamba enendeni. Ya kwamba wametii, wamechukua hatua, wamebeba na wameanza kwenda jinsi amewatuma bila woga. Wakirudi Yesu anawaambia you qualify to receive something. Mungu hapeangi mtu kitu ya kujifurahisha, huwa anakupea kitu for assignment. Hapo awali kama waendi, they don't need authority, lakini ya kwamba mumeenda sababu kuna nguvu ambazo zitasimama mbele yenu. You need authority. Unahitaji kuwekezewa certain anointing ndani yako, na anawaambia sasa nawapa, I give you power. Hiyo ndio Bwana amekupea ili ukikutana nguvu zote usishindwe.
Ili ukikutana chochote ambacho kinakuzuia kwa hatima yako, you know what to do. God has given you power. Utasimama useme mimi nimefika mwisho. Utasimama useme namjua yule ambaye namwamini, najua kile ambacho nimebeba, na useme kwa jina la Yesu nipishe, nipite, nipe njia, kwa maana unajua uwezo wote Bwana amekupea. Sema nawapa mamlaka juu ya nguvu zote zote, minus nothing, za yule adui. Adui awe ni magonjwa, adui awe ni masikini, adui awe ni wachawi, waunganike wengi kwa wengi. Unajua maandiko nasema if they gather, hata kama ina kazi wenzani, they will scatter in seven directions. Unasimama na hiyo neno. Maandiko inasema the word of the Lord is a sword of the spirit. Wakati umeisema, ndio maana inafaa ikuwe ndani yako kila wakati, na itakaa kila wakati anje, because you start the word continually. Ushindi wako uko pale. The 70 wamepewa ranks, wamepewa mamlaka, wamepewa jambo ambalo sikia hapo, angalia hii kitu ni kuambiwa kwa lugha nyingine, maisha yenu yote kile Mungu amekupea it is permanent. Sema amen. Maisha yenu yote msiwahi sumbuliwa na nguvu zote za adui, kwa maana nimewapa mamlaka. Hiyo ndio neno lako kwa Bwana leo, kwamba hakuna adui ambaye anafaa kukuhangaisha maisha yako yote, kwa maana Bwana amekupea mamlaka juu yake. Hakuna ugonjwa unafaa kusimama, Bwana amekupea mamlaka. Hakuna hali ambayo ipendi inafaa kuendelea kukaa, Bwana amekupea mamlaka. Ni wewe uyafanyishe kazi, ni wewe uyafanyishe kazi. Na angalia, I want to talk about something. The 70, hawa 70, wawili kwa wawili wameenda bearing the burden ile ambayo Yesu alikuja kufanya ndani yao, ile ambayo amewatuma. Hakuna mmoja amesema hii mimi ni kondoo siwezi enda kwa mbwa mwitu. Hakuna mmoja amesema, wote wameenda, wametii, they are willing. Lakini wakirudi hawakurudi 66 ama 67, 69, walirudi wote 70, na walirudi na ripoti nzuri, sababu ya kwamba wametii. Naye Bwana akawaambia itoshi hiyo. Number 1, niwapa mamlaka. Number 2, naongezea ufahamu zaidi kwamba mkuu wao hata yeye ameanguka. Kwanza nikuonyeshe kitu. Ukisikia ameanguka, kitu imeanguka, imeanguka. Asimame. Kama ameanguka, hauambiwi nimemuona akaanguka na akasimama. He is falling. Na hata kama anafanya kazi, I know he is falling. Anafanya akiwa amedhibitiwa. Maandiko inasema there is power that is street, ama inamdhibiti mpinga Kristo. Ni huyu shetani tu ndiye ako na majina mengi. Kuna majina mengi sana. Anaitwa mpinga Kristo, anaitwa the lawless one, anaitwa the antichrist, anaitwaje kingine tena? Hujui majina yake ama hata umpendi mpaka hujui. Alikuwa anaitwa Lucifer, lakini hiyo alinyang'anywa. Hiyo alijiondoa. Lucifer. Unajua Lucifer inamaanisha the anointed. Kwa hiyo hiyo ndio jina lake. Hata ukitaka kwamba usabatizwa hiyo. Lakini usianguke kama yeye. Ni jina zuri, ni vile aliliharibu. Sasa tunaambiwa akasema nimemwona ameanguka kama umeme. Kwa hivyo tayari ameanguka na Bwana akatupea mamlaka ili in case kama atainuka anafaa kuwa chini ya nyayo zako kila wakati. The 70. Maandiko inasema hivi, wakati mmoja, Numbers chapter 11, wakati mmoja verse 16 na 17, Mungu alimuongelesha Musa akamwambia hii kazi ambao iko hapa unahitaji watu wakusaidie, na akamwambia chagua watu 70 ambao watakusaidia kubeba huu mzigo. Akamwambia, the Lord said to Moses, gather, tusome pamoja kama hivyo.
Kisha Bwana akamwambia Musa, "Jikusanyie watu 70
Aha. Watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao Wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu wala na viongozi juu yao. Akawaleta katika hema. Ukawaleta katika hema ya kukusanyia. Next verse, wasimame nao pamoja nawe. Nami nitafanya nini? Tusome.
Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako.
Sasa acha nikupe ufunuo. Tukae hapo hapo. Turudi, tuko Luke, tuko hapa kwa kibao, lakini sasa wewe mawazo yako tumerudi kwa Luke. Wakati Yesu amewaambia chapter 10 verse 19, usitoke hapa. Wakati anawaambia nawapa mamlaka juu ya nguvu zote za giza, anawaambia hivi, ile mamlaka hawajapea kwa mkono, nachukua sehemu yangu ambayo nabeba ya the spirit I have and I put in you. Sema amen. Hili yule shetani vile hawezi akasimama mbele zangu, ya kwamba hakuna nguvu za giza zaweza zikasimama mbele yangu, na nyinyi pia hakuna adui atasimama mbele yako, kwa sababu a portion of my spirit nimewekeza ndani yako ambayo inaitwa mamlaka. Na kwa hivyo Musa anaambiwa, wajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kwamba mmetii, ya kwamba mmebeba hii burden pamoja na mimi. Then what I have I share and with you. Na hapa Musa anaambiwa tafuta watu 70, kwa maana hii kazi ambayo nimekupea haufai kuibeba peke yako, ambao watakusaidia to bear the burden. Na mimi nitatoa sehemu ya roho ambayo ni ya burden ambayo iko ndani yako, nitawekeza ndani yako ili waweze kusaidia kubeba. Sikia, kama uta hawa, sasa nikuonyeshe watu wakibeba burden, promotion yao inakuja. Mungu anza anakuwafungulia mambo hawakuyajua, anawafanya, anawakuingiza kwa ranks hawakujua kama ziko, anawainua viwango na viwango, not only spiritual, spiritual ndio primary, but also in all other areas of life, sababu wanabeba mzigo. Na kwa hivyo wale 70 waliporudi, Bwana aliwapea ranks, aliwaongezea mamlaka ili wasiwezuilika maisha yao yote. Na huyu Musa anaambiwa watu 70 kama hao Yesu alikuwa nao, ambao watakusaidia kubeba the burden. Nitawekeza ile roho yako iko ndani yako, a portion of it in them, ili wakusaidie kubeba ili pamoja, ili usiuchukue wewe peke yako, ili wakusaidie kubeba mzigo, the burden ambao Bwana amepeana. Hata nikwambia hapa mpendwa, Bwana huwa ako na kazi yake na huwa anapeana ile kazi yake kwa utumishi wake, na anaipeana in form of burden. Na kisha baada ya pale mapenzi ama vile Bwana amefanya kuambia, huwa anainua mtu mmoja, na wale ambao wanafanya kazi ama wale ambao wanashika wanasimama naye, kama vile rais anakuwa na watu ambao wanatumika na wale ambao wanatumika pale, there is a way they benefit. Naye Bwana akiinua mmoja, wale ambao wanasimama na yeye, they become a partaker of that blessing. Na wale ambao wanabeba burden for real, inahitajika they carry the spirit ya yule mtu wako pale. Ni wale kuambia kama ni rais na mtu auzi manifesto ya rais ama ya agenda hiyo government, huwa anakosa nafasi kwa hiyo government, sababu ana the spirit of ile ambayo iko na hiyo serikali. Na kwa hivyo Mungu anamwambia Musa, ili hao watu wafanye ile kazi ile unafaa, the spirit that you have nitawekeza ndani yao. Na hivyo ni kuambia kwamba sikia, hawa 70 vile ambavyo ni kwamba sikia, Mungu wa lugha nyingine anasema nitawapea uwezo to operate just like Moses. Nitawapea uwezo wa kufanya miujiza kama wewe. Nitawapea uwezo. Lakini hawakujua kile ambacho walikuwa wamewekezewa. That is the danger of ignorance. If I carry the spirit, wakati Elisha alipata hiyo double portion ya Elia, anakuonyesha what happened.
Lakini hao walipopata portion, what did they do with it? Ndio nakwambia inahitajika uwe na ufahamu kwamba wakati unatumikia Bwana kwa nyumba yake, wakati ambao unatumika hapa NYALI unanisaidia to bear the burden, something happens in your life. Unafungua milango yako ya kuinuliwa kwa ranks. Yesu aliwauliza siku moja, walimwambia tuko na ombi. Yesu akawaambia ehe. Akawaambia tunaomba mimi. Ile mama akamwambia naomba hawa vijana wangu, mmoja akae mkono wa kulia na mwingine wa kushoto. Wale wengine wakakasirika. Yesu akawaambia hivi, the least in the kingdom. Akawaambia yule ambaye anataka kuwa mkubwa, anataka. Hii si Yesu anachagua, amewapa choice. If you want to be great in the kingdom, must be a servant of all. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine anawaambia kwa ufalme, the greatness ama kuinuliwa, ufunguo ni service, ni serving. As you serve, hiyo ndio ufunguo wako wa kuinuliwa zaidi. Amen. As you bear the burden, hiyo ndio ufunguo wako wa kuinuliwa. Lakini angalia hapa, niliona mtu mmoja amechora watu watatu wamebeba gogo, inaitwa gogo, eloko. Katikati pastor, mbele sijui ilikuwa imeandikwa na hapa mwingine mshirika somewhere, sikumbuki. Ile muhimu ni message. Na ile gogo, uone hapo mbele ameinama isimfikie. Yule ako nyuma hivyo hivyo, yule ako katikati ndiye amebeba yote. Sasa hivyo ndivyo inafanyika kwa kanisa. Wakati pastor ameshare the burden, wengine wanaikwepa. Lakini hatari ni kwamba jinsi amekwepa ni ufunguo wake wa promotion amekwepa. Jinsi ameepa ibada ni neno lake ameepa ya kumuinua kwa huo mwaka. Kwa hivyo ata stagnate. Sorry to say that. Jinsi ameepa maombi ya mkesha. Ameepa ufunguo wake wa kufungua ranks ambazo angeenda mwendo kasi. Naomba itakuwa sehemu yako. Sema a portion of the Spirit itawekeza ndani yako na watabeba burden. Wakati ambao wamebeba hii mzigo, kitu kinahitajika ni ufahamu. Wakati ambao wamebeba si mzigo tu, kuna kitu Mungu alikuwa anajaribu kuleta, lakini anaileta in a wrapped form ambao ifanani. Nikwambia wale watu ambao yule Bwana Yesu alipotamani alisema he gave each, kila mmoja amina, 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 ama fungu, aliwapea fungu na akaenda. Akija wa kwanza akamwambia, wote walikuwa ni watumwa, na akamwambia occupy till I come. Wa kwanza akamwambia, nataka nikuonyeshe jambo hapo. Wa kwanza akamwambia unipea moja, imezalisha 10. Akaambiwa kutoka leo ulitambua, siku wanakupea tu fanya kazi, it was a test. In fact ulikuwa ufunguo wako wa promotion. Au utakuwa mtumwa tena, utakuwa mtawala wa miji 10. Na huyo maisha yake ikabadilika. Why? Alibeba burden, alifanya. Wa pili 5, wa tatu akasema nilifungia kwa leso na akaiendea. Angalia, yule ambaye alifungia kwa leso, maandiko isemi mambo mazuri kumhusu. Nasema in fact alionekana hafai, alionekana hata na profit na akauliwa. Na maandiko inatuambia hivyo, tusione kana kwamba baada ya kusoma hiyo anatuambia tusiwe wepesi kwa kusema na huyo Bwana anasema hiyo ni kanisa yake ya leo. Na anasema wakati Bwana mwenyewe atakuja, anasema kutakuwa na kulia na kusaga meno. Sababu kuna wengine badala ya kubeba ile pale walikwepa. Kwa sababu kuna wengine badala ya kufanya kazi kwa nyumba ya Bwana, kila ambacho Bwana ameweka ndani yako, the talent, walifungia. Watu wanafungiaje? Kuna kitu wanafaa fanya ndani ya Mungu, lakini bado anaificha. Kutoka leo kile chochote, hata kama inakaa haina nafasi, iko na nafasi, utaitoa na itatumikia Bwana kwa mahali hapa. Sema amen. Kwa hivyo bearing the burden, akawaambia nitawekeza roho iliyo ndani ili wakusaidie kubeba mzigo. Nataka niwaonyeshe hii wapendwa, ni mapenzi ya Mungu kila muumini ambaye ako mahali popote ambapo ni wa ile ambao kanisa Bwana ameinua, kama ni ya Bwana, Asaidie in carrying the burden. Wakati amebeba ule mzigo, he becomes a partaker of the grace that works on that cross. Anafanyika muhusika, anakuwa connected, na hiyo inakuwa ni nafasi ya mpendwa kuinuliwa. Sema amen. Kutoka leo usianze kuangalia mambo yako, angalia ni nini ambacho Bwana anataka nifanye, kwa sababu wakati ambao umewekeza mikono yako kufanya kile Bwana anataka, mambo yako atakutana nayo. Wakati Danieli alichukua nafasi to carry the burden, maandiko yanatuambia aliishia kuinuliwa zaidi na zaidi. Wakati Mordekai alibeba burden, tunaambiwa mwisho he became great, seeking the welfare of his people. Lakini kama angeendelea kukaa pale akijiombea yake, angekaa kwa geti maisha yake yote. Wakati Nehemia alibeba burden, ilimuinua kutoka cupbearer akamfanya kuwa gavana. Wakati hao walibeba burden ya kwenda jinsi Yesu amewatuma, waliporudi, give them a spirit, a power, authority. Si ya siku moja, ya the rest. Mpaka hata sisi tunaipokea sababu kuna watu walitii. Sikia, ukitii kuna baraka nyingine utasambazia generations to come kwa kile ambacho unafanya hata leo. Yaani kile ambacho unafanya kwa ufalme wa Bwana, sikia, chochote ambacho utafanya kwa ufalme wa Bwana kita affect generations to come. Sema amen.
Amen.
Acha nikwambie, acha ni break down vizuri. Kile ambacho unafanyia Bwana hapa NYALI West kita affect generations to come.
Amen.
Unajua ibada zetu huwa tunaweka kwa YouTube. Na kwa hivyo hata mtu yeyote aliongoza kwaya hizo zitakaa hapo mpaka Yesu arudi. Generations to come watasoma waseme, huyu deacon alikuwa mzuri, alikuwa anatuongoza deacon Damaris. Hiyo wakati nilikuwa on leave, nilikuwa naangalia hii YouTube ya NYALI West, nikaangalia na nikasoma mambo mengi sana. Na Bwana akawa ananifunulia mambo mengi sana. Sababu kila mara nikisikia na bali imagine nafurahia nabarikiwa na nyimbo za NYALI West hata kuliko za CTC. Hata kama wameimba off key, nasikia tu kubarikiwa. Sasa yani na tune ni ukweli, naenda na tune. Nasikiza yote tu from nyimbo mpaka mwisho. Hata kama iendi vizuri, sababu kuna kitu na observe, nataka nione, je, mwangaza ulikuwa mzuri? Je, huyo mwimbaji ni nini alikosa? All those things. Na pia nafurahia yote inanibariki. Sasa angalia hapa, imeniondoa kwa point. Nilikuwa nasema kile ambacho unafanya kita affect generations to come. Sababu unajua mara nyingi tukisoma about God's generals tunasema na fulani fulani hatukumuona, lakini sababu kuna kitu alifanya itatu affect, we can learn from that. Amen. Na kila mmoja pia ako hapa NYALI West. So hata ile contribution hata kidogo, you matter a lot. Na Bwana anakupeleka mbali. Si wa kwaya peke yake, nimesema tu, nimetumia tu wana kwaya just kwa mfano. Lakini kila mmoja Bwana atakubariki sana, atakupeleka mbali. Kile ambacho nakushawishi, be a burden carrier. Kila mara angalia ni nini ambacho nafanya, kwa sababu as you do, watu wengi wanaangalia what they are doing, lakini baada ya pale ukiona kile utapokea, kile utapokea kwa wakati mwingine huwa kimefichika, na hiyo ndio watu waone. Na Bwana si mdhalimu. Wakati ambacho ameanza kukifunua, watu watashangaa what just happened, kwa sababu ulichukua mandate to carry the burden. Kwa hivyo nimeongea mambo kadhaa hapo, tunaweza tukajikumbusha ambazo ni funguo za kuinuliwa kwako. Number one, tumesema kuna maombi na tukaguzia maombi mara mbili. Tukasema kuna maombi ya kuombea wengine. Maandiko nasema Job chapter 42 verse 10. When Job prayed for his friends, God restored Job, the captivity of Job, when he prayed for his friends. Wakati aliomba, si wakati, sikia, huyu Ayubu ako na vidonda kila mahali, ameumia, analia, akisimama hivi miguu inauma kila mahali, lakini akachukua nafasi intercessor. Wale ambao anaombea hata hawajafunga, wamekula, wamesanga, wamekunywa maji, Na wamekuja kumcriticize wakamwambia, si bure. Wewe umepigwa na Mungu, umekosa sana, enda utubu. Lakini alipoenda mbele za Bwana hakumwambia Bwana unanijua, Bwana angalia vile wamenitendea waibisha. Aliwaombea, Bwana wasamehe, Bwana wasaidie, Bwana warehemu. Anawaombea akiwa na uchungu mwingi, wao wakiwa sawa. Maandiko inasema Bwana hakutaka kumwomba Bwana niponye na unirudishe, Bwana kama utarudisha afya yangu, Bwana wasaidie. Wale ambao wako sawa ndio anaombea. Maandiko inasema God restored, alimrudisha. Tusome pamoja. And the Lord restored Job's losses.
When he prayed for his friends.
Wakati alirudisha hata kupoteza kwake kuanzia afya yake na vitu vyote. Maandiko inasema alipokea maradufu. Hiyo maombi ya kuombea wengine. Sasa nikwambie jambo. Nisikia Papa Mutua akiwa ameumia, anasema nibebe niweke chini. Ni masaa ya kuomba. Ana uwezo wa kutoka kwa kujitoa kwa kitanda. Lakini saa 9 imefika, anasema nibebe niweke. Anawekwa chini, anaomba, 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 masaa inaisha, nirudishe. Hajiombei, haombi Mungu niponye. Anaombea kanisa, anaombea wapendwa, anaomba Bwana Mungu wake. Lakini kuna mpendwa ako sawa, morning glory anang'ang'ana. Kuna mpendwa ako sawa, hata kesha hakuji. Je, wajua hao ndio watu wa... Kuna maandiko yanasema kuna watu watatokea wahukumiwa na wengine kwa sababu ya kile walijua na kile walifanya. Na kushauri Bwana akusaidie, uchukue, ujitahidi jinsi ambavyo unaweza. Na kwa hivyo tunaambiwa wakati aliwaombea wakiwa sawa, yeye akiwa hayuko sawa. Maandiko inasema Mungu alimrudisha afya yake, akasababisha ndugu zake na dada zake walikuwa hata hawataki kusikia story yake pengine, wakachukua hatua wakakuja. Next verse. Wakanja kumfariji, wakamletea utajiri. Bwana akamrudisha. Ndugu zake pia wakanja wakamletea kila mmoja fedha na dhahabu, pete ya dhahabu. Hapa mwisho urejesho. Na maandiko yanasema Mungu akamrejesha hata watoto wake maradufu ya kile ambacho alikuwa nacho. Unajua maandiko yanaanza kusema alikuwa mtu mkubwa wa hiyo maeneo na alikuwa tajiri mkubwa, lakini mwisho wake tunaambiwa baada ya urejesho, ile ukubwa wa kwanza, ukubwa wa pili ulikuwa greater than the former. The glory of his latter days were greater than the former. Na mimi natangaza haya majira kwamba utukufu wako utakuwa mkubwa, kwa maana Bwana atakurejeshea urejesho maradufu. As you cut the burden, as you pray for the church, as you pray for the others, as you cut the burden, restoration comes. Kwa hivyo inaleta urejesho. Hiyo ni maombi ya intercession ambayo ni ishara ya kubeba the burden. Number 2, tukasema maombi ya vita. Kuna wakuzu ya maombi. Baada ya kuomba hizo zingine, pray special warfare, make declaration kwamba it is written, I will decree a matter, I think it shall be established. Na unatangaza sawasawa neno la Bwana. Unatangaza kwa hii familia, huu ndio mkondo utaendwa. Kwa hii biashara I will profit. Siku ya leo is my day to profit. This month I will profit. No power will shall stand in my way. Unatangaza mambo mazito ambayo unataka kuona kwa maisha yako. Unaondoa nguvu zote. Hakuna mchawi atasimama kwa biashara yangu. Hakuna uchawi utazuia jamii yangu. Hakuna nguvu zote. Unatangaza nimebarikiwa nikitoka na nikirudi. Unatoka unaenda. Baada ya kuomba, make declaration. Make warfare. Pigana vita zote. Kuna watu huzunguka wakiongea, zinaitwa kuchanting and chant. Wakitoa maneno machafu, you counter attack them. Unatangazia anga. Na apostle mmoja alifundisha kitu, hata nikufundisha sababu uko hapo. Akaniambia whatever goes in the air hairudi. Kwa hivyo when they release evil forces, na wewe umekuwa ignorant, mpendwa amekuwa ignorant, zinakaa pale zikitafuta kutimia. Lakini wakati umetokea ukasema every spell of the enemy, Kila maneno ambayo ni machafu yameongewa na watu waovu. Usiku, siku ya leo natangaza hayatakuwa na uwezo. You render them powerless. Na unatangaza kile ambacho umesema, unaombea every web element iwakatae, ikatae kubeba hayo maneno. You have done something. Usikae kama Mkristo ambaye anafahamu. Wage warfare. Watu wakikaa level moja, ataona mambo yake ni kama cycle. Vile tu mwaka mwezi unaisha, hakuna hatua mwingine mwingine, inakuwa ni kung'ang'ana to meet our daily needs, ni kung'ang'ana kuachieve kile ambacho hufai. Lakini mapenzi ya Bwana kwa maisha yako, sikiza na usikize vizuri. Huenda sasa hivi ikawa hiyo anasema ni yako, lakini mapenzi ya Bwana ambayo ni kamilifu ni kwamba hufai kukaa hiyo hali maisha yako yote, ni kwamba utoke kwa wepesi, na utatoka kupitia namba 1, kuhakikisha if there be any power. Nilikwambia kuna nguvu ambazo zinakuja in form of oppressing power, na inakandamiza mtu, anakuwa anakaa mahali pamoja, kwa sababu kuna ufunuo tu hajapata. Akipata huo ufunuo, akipata huo ufunuo, unajua kuna moja Mungu pia amenifungulia jana baada ya kuhubiri Sunday. Hii bike yangu imekuwa ikinisumbua. Na unajua ni tubeless. Nikienda nadungiwa. Mwingine akaniambia, mi yangu sindunga, nimeweka tu ile, niko na ile inawekwangwa ya 250. Hata ikitoboka inajishona yenyewe. Mwambia, vile nimekuwa nikienda petrol station kila wakati, hii imenisaidia. Sitakuwa naenda kujaza upepo kila wakati ati imepungua. Why? Sababu ukipata ufunuo fulani utapata hiyo. Hata wale ambao yao si tubeless wang'ang'ane na hiyo. Hii kama tubeless, why should I? Sasa wale utapata kitu kingine ambayo imekuangaishi na kula wakati wako. Is a simple matter before the Lord. Na naomba hapa majira Bwana atafunua kile ambacho unahitaji kufunuliwa kwako, ndio ujue na ufanye, ujue jinsi ya kufanya, ili usikae level moja, ili upige hatua uende mbele. Sema amen. Namalizia kwa kujirudia. Mahali ambapo uko si mwisho wako, hatima yako ni kubwa. Mahali ambapo uko si mahali Bwana anataka ukae mwezi huu wote, anataka upige hatua uadvance. Sema amen. Mahali ambapo uko kuna ranks ambazo ziko juu zaidi ambao unaweza ukaenda, na ni mapenzi ya Bwana huu mwaka ufikie hizo ranks, usikae level moja. Usishuhudie ile ambayo ni ya kawaida mtu anaweza fanya. Shuhudia ile ambayo ni Bwana mwenyewe anaweza akafanya hivyo, si mwanadamu. Na utashuhudiaje? Kupitia maombi ya vita. As you wage warfare, kuna nguvu zingine utapata, utaletea ufunuo. Hii inawezekana. Hii idea imetoka wapi? Kama ningejua kitambo, imefika wakati. Sababu kuna nguvu ambayo ilikuwa inahakikisha hiyo idea umefungika itakufikia. Lakini as you pray and wage war, hiyo nguvu inaanguka, inakuachilia, inakupea njia. As you pray the spiritual warfare, as the prayer of war, spiritual warfare, na kisha as you carry the burdens, kuna yale Bwana anakuletea hizo baraka zote, na utaona baraka za Mungu kwa maisha yako. Simama kwa miguu yako, tumuombe Bwana. Oh, thank you Lord Jesus. Oh, thank you Lord Jesus. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
unitie mafuta mabichi siku ya leo, nisikae mahali pamoja siku zote.
unitie mafuta mabichi, usikae mahali pamoja siku zote.
Omba kwa bidii, sema Bwana, nimekuomba sawasawa na neno lako kwamba huu mwezi ukawa na utofauti kwa maisha yangu, nikaende upeo mwingine. Nguvu zote ambazo ni za giza, falme na mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wa mbaya katika ulimwengu wa rohoni, ninayapiga kwa jina la Yesu. Hayatanizuia, hayatazuia maisha yangu, hayatazuia jamii yangu, hamutazuia biashara yangu. Ni majira mapya ya mwamko mpya, nitafanyika kile ambacho Bwana aliniumba nifanyike, na nitafanyika kwa wakati. Sitacheleweshwa na tawala zote za kuzimu.
Sina wachawi na wasiri, majira yenu yamekwisha. Sema kila madhabahu maovu ambao umenizuia siku ambazo zimepita, majira yako imekwisha, hautanizuia tena. Sema napokea uwezo wa kupaa kama tai. Fungua kinywa chako uombe jinsi ambavyo unaweza. Pambana dakika moja, pigana tawala zote na nguvu zote, useme utazuilika tena. Sema kila uwezo wote wakanguke. In the mighty name of Jesus, every demonic entity planted by the enemy, we are put in the name of Jesus. Specifically to enter the church, specifically to enter NYALI West. I rise in power, I frustrate, I wrestle principality power, rulers of darkness, spiritual wickedness, sorcerers, I wrestle you, I bring you down. You will never stand. May this altar fight you. May every element vomit you out. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare expansion of this church. I decree and I declare a great lifting over the members of this house. None will be hindered by the enemy. None will be hindered by the evil one. None will be hindered by forces of darkness. I declare their business takes a new turn of elevation. I call everybody that's about to worship here. None will be deterred by the enemy. I break every chain. I destroy every power. I declare a new season of awakening in the name of Jesus Christ. I call them from all over. They shall flock in a mighty way. I worship you and I pray, Lord, bring faithful men, bring burden bearers. Help every one of us to be a burden bearer as we bear the burden, Lord. Let the blessing God accompany us. Let great doors open for us. I pray, King of Glory, as we intercede for others, we shall see uncommon results. In the name of Jesus, I pray for this church as they wage war, they want breakthrough. I give you glory. I give you honor. I praise you for it is time. Be lifted on high. I pray for those buildings house. Lord, I pray for awakening, that none will be left behind. Trigger and stir up their spirit, and your name be glorified forever. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri, makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana, makofi ya ushindi. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikawa kubeba mzigo, na nikibeba mzigo Bwana, baraka ambazo zinaambatana zikanifuate siku zote za maisha yangu. Uwezo wa Bwana ukanifuate siku zote za maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, amen and amen. Salimia huyo jirani, mwambie majira mapya kwa maisha yako imefika. Mwambie as you cut the burden, as you bear the burden, the blessing of the Lord shall accompany you. They shall follow you day and night. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Tunaweza tukaketi. Tunaweza tukaketi. Naamini hakuna mtu ambaye ni mgonjwa, na kama uko na need, Bwana atakutana nayo. Na kama kuna mgonjwa, anatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ni Bwana anaponya, hahitaji maombi mengi. Anasema he sent his word, he healed them of all their diseases. Na hiyo neno ambao umesikia tayari uponyaji umekujia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Bwana hahitaji atume neno nyingi, na si lazima isemwe kwa sauti. No. It is God who heals, not man. Lakini watu wasipopata ule ufahamu, wapendwa, watatamani waombewe zaidi, like which is also good. Lakini as for you ambaye ni wa NYALI West, we level yako nyingine ni ufahamu. Amen. Amen. Sina watu wa ufahamu hapa, unakubaliana na mimi? Si level yako ni kwamba uko na ufahamu. Kama uko na ufahamu sema amen. Kwa hivyo chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Inaanzanga na fungu la 10. Kama ulipa na M-Pesa ni paybill 991070, account ni 2A NYALI West. Wengine wanafanya kazi Paulo anaharibu in form of sickness.
Anasema hata haribu mazao na mizabibu itatoa matunda kabla, there will be no barrenness. Haitatoa kabla ya wakati. Na anaendelea kusema kwamba mataifa wote watakuita mbarikiwa kwa sababu tu umetoa fungu la kumi, umekuwa mwaminifu. Nasema you shall be a blessing to some blessed nation. Baraka saba sababu ya kutoa fungu. Pastor, ziko wapi? Ziko Malachi 3 verse 10 11.
11. Verse 11
3 10 11 nasemaje? Tuwekee tusome. Nasemaje? Tusomee.
sema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala
Kuna kukemewa, hata haribu mazao.
wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake,
Mazao yatatoa, mizabibu itatoa mazao kabla ya wakati. Hizo ni baraka tatu ama nne? Kukemewa kwa mharibifu, hata haribu mazao, mazao yatatoa before its time. Tuendelee.
Matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana majeshi. Then all nations will be
Mataifa wote watakuita. And your life will be delight, such and light, says the Lord of heaven. Mataifa wote watawaiteni wabarikiwa ama heri, maana mtakuwa nchi ya Amen. Those are the blessings. Baba, na sadaka yako. Bariki kila mtoaji na ukapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini, pasiwe ambaye Bwana atajuta kuwa kwa ibada na kwa hii nyumba. Tukuka na uinuliwe kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tangazo moja ni kwamba kama ulikuwa umechukua ile ya vow na hujaleta, harakisha ulete kwa wakati. Leo tulikuwa tumeweka ndio siku ya mwisho, utapokea baraka za Bwana. Usiweke vow na ukatae kulipa. Number 2, kesho tunarauka hapa Morning Glory, jitahidi ufike uanze siku yako kwa maombi, utaona ushindi mkubwa kwa maisha yako. Tusimame kwa miguu yetu kama tumetoa. Finally, na kushukuru kwa kufika. Bwana akubariki. Ifanye desturi yako. Wale ambao huenda mbali ni wanafanya mambo ya muhimu desturi, hafanyangi mara moja na anaacha. Ndio maana tunaambiwa we study continually, au si siku moja. Kuja ibada kusikiza neno continually every day, hiyo ndio inaletanga success. Lakini vile tu unapomoa kila siku ama unakula kila siku, the service to God ni daily, utaiona Bwana atakuinua zaidi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo naombea kila mmoja ambaye amekuwa hapa. Kama kuna mgonjwa, natangaza uponyaji. Kila hali ambao Bwana watu wanahitaji, kila hitaji naiombea Bwana ukakutana nao. Let every burden be rolled away. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for each one of us. And the blood of Jesus, they will be protected day and night. The enemy will never see any one of them. I pray as we depart from this house, O Lord God, protect each one of us. Let your great blessing be upon all your people. Asante kwa utukufu wa jina lako. Naomba Bwana jinsi wamekuheshimu wakaheshimike, na naomba malaika ambao ulinda hii nyumba akatulinda kutoka jinsi akatulinda kuingia. For surely goodness and mercy shall follow me All the days of my life.
And I shall dwell in the house of the Lord.
Amen. Msalimie jirani, mwambie now. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante, Bwana akubariki. Kuwa na usiku mwema wa baraka. See you tomorrow